Asante. Anaitwa Saidi Isa kutoka Dar es Salaam. Ni ipi nafasi ya kiongozi wa nchi katika Uislamu?
Sijafahamu.
Anamaanisha kiongozi wa taifa lolote, mfano kiongozi wa Tanzania, rais wa Tanzania, ama waziri mkuu wa Tanzania, ama wa Kenya, ama wapi, ana nafasi gani katika Uislamu?
Yeye Muislamu.
Hapana, hata kama asipokuwa Muislamu, alimradi ni kiongozi. Je, Uislamu unamtambua vipi huyu kiongozi? Naamini akupa anamaanisha hivyo.
Alhamdulillah, Uislamu hapo nimeelewa sivyo. Uislamu inamamrisha mtu yote kiongozi afanye uadilifu,
Ndio.
na yeye kama sio Muislamu ajue Uislamu dini wa huruma, dini wa amani. Lakini kama yuko yeye mwenyewe Muislamu na nchi inaishi ambaye watu wengine ambao sio Waislamu, afanye uadilifu, asipague hao na hao, na vile vile kama kiongozi ambaye sio Muislamu asipague Waislamu. Ili wote sheria inamamrisha wote, kiongozi au Waislamu au sio Waislamu, labda kiongozi wa nchi anatakiwa afanye uadilifu, kuhukumu baina ya watu na alinde mali ya umma, na waraia wanatakiwa amtii huyu kiongozi, asilete propaganda au tashwishi ya kumvunjia heshima ile nchi asiingie katika utata. Nakumbuka hadithi moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mwambie Abu Dhar, itakuja akhir zaman Abu Dhar, watu wa kiongozi wanasalisha watu sala kabla muda yake hajaingia. Abu Dhar kasema, Mtume wa Allah, kama utamkuta mimi kitu ufanyeje, au utaomba mimi nasaha gani, nifanya nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwambia, sali nao, kama unafika nyumbani muda sala imeingia, sali peke yako, sali hii itakuwa kwako sunna. Raia anatakiwa amtii kiongozi na asilete kitu katika nchi, ubaguzi wa dini, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa sio mkoa fulani au kaskazini au nini. Uislamu hii amekataa, watu wote wako sawa. Uadilifu inatakiwa wafanya kiongozi na raia anatakiwa wamtii kiongozi, maadamu kiongozi haamrishi kitu haramu. Kama kiongozi anasema hakuna Waislamu kusali, mtii. Hakuna Waislamu kufunga, mtii. Hakuna Waislamu kwenda haji, tumkubali. Lakini mambo mengine ama maslaha dini yetu na nchi yetu, tutamtii kiongozi. Naam.